Kama ni kwenye mikataba yetu, maana mkikaaga nje huko sasa mnaanza kunong'onezana. Mimi sitaki hayo mambo. Wewe nyoosha maneno ueleweke. Swali la kwanza mnaongeaga habari za makato. Sisi sio makato. Kutokana na wadada kutokuwa waaminifu, tukasema hapana, sisi hatuwezi kumwaga maji kwenye gunia, halitakaa lijae. Dada ambaye ana nia kweli, ana malengo ya mwaka mzima, huyo hataogopa kuweka dhamana kwa sababu hii ni hela yake. Atamaliza mkataba wake, atakuja kuchukua hela yake. Haya, maswali mengine, maana hilo hata kama hamuulizi kichwani kwenu ndio lililojaa la kwanza.
Na dhamana madam, sio kwamba mnaitoa kabla, si mnafahamu ni mshahara baada ya wewe kuanza kazi, sio kwamba unalipishwa hela hapa kabla hujaanza.
Hapana.
Ni lazima ukaifanyie kazi, then mshahara wako utatumwa huko kukushikia wewe hiyo mkataba wako mpaka umalize.
Mkataba wako.
Ukimaliza unakuja kuchukua pesa yako.
Ya.
Kwenye dhamana hapo, hiyo dhamana yangu ya kwanza ni yote nakuja ofisini, mimi si yani sitabaki na chochote, si ndio? Inakuja kushikilia mkataba wangu.
Mkataba yule bosi anayelipa hela za mkataba, mikataba yote mitatu ni tofauti. Mkataba wa traditional ni 350,000. Kwa hiyo kwenye mshahara wako 350,000 lazima iwe hapa, ili ukiondoka bosi wako apewe dada bila stress. Kwa hiyo na smart ni hivyo hivyo, gharama za kumpata smart ni 450,000. Kwa hiyo hiyo hela lazima wewe uiweke hapa deposit, lakini ukimaliza mkataba utaichukua. Ya professional ni 750,000, na hiyo hela lazima ikae hapa ofisini, kwa sababu hiyo ndio hela bosi wako alitoa kwa ajili ya kukuandaa wewe kupita kwenye mifumo yetu na kutumia brand yetu, si ndio jamani? Msione watu wanalipa hizo hela, mmeona zilivyo nyingi lakini ni brand tumetengeneza muda mrefu, uaminifu, mambo tunayoyaamini. Hata haya ninayokaa hapa na kuwaelezea ni kwa ajili ya kwenda kuwarahisishia wao maisha. Kwa hiyo kwa mtu ambaye ana hela haoni shida kulipa ili apate huduma nzuri, lakini na nyie mnalipwa vizuri. Wewe kulipwa mshahara 500,000 kazi za ndani ni rahisi? Sio rahisi. Kwa hiyo sisi tumefanyaje mpaka tukaweza kuwaconvince? Hizo ndo zinaitwa branding. Kwa hiyo wewe usije hapa ukatuharibia brand yetu. Tunaendelea kuijenga, tunataka tufike kwenye wadada kulipwa milioni 2, professional analipwa milioni 2, smart analipwa milioni, traditional analipwa 500,000. Huko ndio goli yetu tunataka kufika. Na tukifika hapo tutaweka tena malengo ya mbali zaidi. Hela zipo. Yaani mahela yapo mengi, ni vile tu watu hawajaweka vipaumbele kwamba huku kwa wadada wa kazi kumbe nako tunatakiwa tuweke bajeti nzuri. Wameweka tu kwenye kujenga majumba makubwa, si ndio? Wameweka tu kwenye kununua magari, ma Range Rover, unafikiri wananuaga na shilingi ngapi yani? Si mahela mengi. Lakini wewe unayempikia chakula kila siku anachokula kwenye mwili wake, kwa sababu ile afya ya kwanza, mtaji wa kwanza, bila afya hiyo Range ataendesha? Bila afya kwenye hiyo nyumba atalala? Kwa hiyo kumbe kwako pia alitakiwa awekeze hela ya kutosha ili uweze kumwandalia vitu vizuri, si ndio? Uweze, ndio maana mimi nawafundisha sasa kwenye hii kozi kwamba mkiweza kuwa professional, manake utaandaa vyakula sio tu kwa sababu unaandaa chakula mlo wa kula, ila unaandaa vitu vyenye virutubisho vinavyohitajika na unaweza kuvielezea. Hasa mtu unamwandalia vyakula vyenye mavitamini ili aweze kuwa imara, aweze kuwa na afya, ataacha kukulipa vizuri? Sasa hivi mnapika tu mradi umechemsha chemsha michuzi inakuja mpaka kwenye makwapa, nani atakupa hela? Hata ukiambiwa elezea hicho ulichopika huwezi. Lakini sisi tutakutrain namna ya kuweza kujua umepika nini, kuna nutrients gani humo ndani, ina faida gani kwenye mwili. Kwa hiyo bosi wako unampa kitu ambacho yani kimekamilika. Sisi tunaelewana? Kwa hiyo dada, dhamana ndio hiyo kwamba unapokuja hapa usijifanye kwamba ndio ulikuwa na shida sana. Hapa unakuja sasa kwamba ndio unataka kufungua dunia yako ya mafanikio. Kwa hiyo usifanye kwamba huo mshahara wa mwezi wa kwanza usipopata utakufa. Huyo mtu hatumtaki humu ndani. Hatumtaki. Kwa sababu kwanza kwenye hizi kazi unaenda unakula kwa bosi, unalala kwa bosi, unaoga kwa bosi, si ndio? Sasa wewe kitu gani ambacho unacho cha shida sana ambacho usipopokea huo mshahara wako wa kwanza, kwa sababu kwenye mwezi wa pili utaanza kupokea.
Ndio,
Mwezi wa kwanza lazima kuna kitu, yani ni kapa, na hiyo ndio majaribio yetu kwamba wewe kweli una malengo na hii hela si yako. Ndio pale tumesema unafunga mkanda ili sasa unyanyuke utoke kwenye umaskini. Sehemu moja wapo ndio hiyo. Haya, sijui kama umeelewa jibu.
nimekuelewa hapo sana.
Umeelewa eh? Hautakufa mwezi wa kwanza.
Hamna kufa siwezi.
Kufa au ila cha moto utakiona, utapambana.
Eh,
Lakini unakula, unalala. Hivyo ndio vitu vya msingi.
nishaifanya lakini sio mgeni,
Wewe sio mgeni.
sio mgeni kwenye hizo kazi, kwao sitapata changamoto sana.
Hautapata. Wewe useme sana.
Hamna, mabosi wanapishana, lakini kwa changamoto lazima ziwepo.
Changamoto gani sasa?
Zipo, nishazipitia, kwa naelewa.
Yaani kama zipi?
Kuna ile unakutana na bosi mwingine, yani makasiriko tu, msema wanavyosema bosi aliziki. Wapo hao mabosi.
Hapana. Yaani hapana. Sisi hapa huo sio mfumo wetu. Bosi hariziki kwa sababu hujafanya vizuri majukumu yake. Wewe ni professional.
Hapana,
Haya, sasa usiseme bosi hariziki mpaka utakapofika kwenye ngazi ya professional, kwa sababu professional hawalalamikiwi. Asilimia kubwa ya wadada wetu ambao ni professional wanafanya kazi zao vizuri. Hata smart wengi wanafanya vizuri. Wanaolalamikiwa sana ndio hawa traditional ambao na wao wana kazi ya kulalamikia mabosi hawariziki. Sasa sisi hatuendi na huo mfumo. Wewe kama unaona mabosi hawariziki, maana yake hapa tutasumbuana, kwa sababu kwa vyovyote vile bosi atakavyokuwa anakurekebisha wewe unasema bosi afanyeje? Hariziki.
riziki
Hatuwezi kwenda. Yaani traditional, wewe jiandae bosi wako hariziki, kwa sababu kiwango chako cha utendaji kiko chini. Sasa ndio ugangamale, upambane ili upandishe kiwango. Uzuri promise kwamba ndani ya Wadada Center ukipandisha kiwango na akaunti inafanyaje? Sasa kuna shida gani?
inaongezeka.
Kwa hiyo sisi ndio tunataka, yani dada ubadilishe hiyo mindset kabisa. Huo mtazamo wako ubadilishe, vinginevyo utoboi. Ndio hivyo. Haya, swali lingine? Dada pale ana swali.
Asante. Swali langu ni kwamba hiyo course unayotoa itakuwa online au physically?
Ni online dada.
Online.
Online, na mtaofaidika na hiyo kozi ni wale ambao mko makazini, tofauti na mtu ambaye yuko tu nyumbani kwao. Mtu ambaye yuko kazini, yuko kwenye ajira, kipimo ni bosi wake, sawa, na yeye pale yuko kwenye environment ambayo yale tunayofundisha anapaswa kuyafanyia kazi. Kwa hiyo sisi tunaendelea kufanya follow up kwamba yale uliojifunza unayafanyia kazi, tutajuaje? Sisi tunapata majibu kutoka kwa bosi.
Ah. Alafu pia kuhusu zile siku za kupumzika kwenye mkataba amesema kuna siku 2. Hizo siku zinakuwa zinafuatana au ni according to your boss atavyokupangia?
Yeah, according to your boss.
Ah, na hauruhusiwi kulala nje ya nyumbani kwa bosi hata hiyo likizo.
Kwa sababu wadada wengi ni watu wazima, kulala nje ya nje inawezekana pia, kwa maana ya kwamba unaweza kumwaga bosi wako kutokana na nyumba utakayokwenda, kwamba ofu yangu ni kesho, ukaondoka jioni, kesho hiyo ni ofu, then labda utarudi jioni. Yeah.
Ah, namalizia kidogo. Alafu
Sawa, lakini naomba nisisitize, naomba turudi pale pale. Tumeenda kule kutatua matatizo ya nani? Ya wale mabosi, sio ya kwetu. Kwa hiyo saa nyingine hivi vitu tulivyo navyo bado hajamaliza nani. Sawa. Kwa hiyo jamani, na vitu vingine vile tunaweza tusio kupunguza. Yaani tunataka kwenda kulala kwa bebi. Bebi anaweza akasubiri. Bebi asifanye ukaharibu kazi yako. Inabidi uangalie mazingira. Ndio maana tukasema bosi wako akijua kabisa, yaani uko pale kwa ajili ya kuhakikisha anafurahi, si ndio? Anaridhika, japo mnasema hawaridhiki, hamna. Yaani mimi kuna vitu, yaani mimi wadada ambao wanafanya kazi zangu kwa kujali, yaani chochote anachotaka mimi nampa. Sijui naenda kulala haya, sijui naenda huku haya, au nasemaje jamani? Kuna mtu amewahi kuomba ruhusa nikamwambia sijui mimi ugomvi wangu mkubwa na wao wanajua kazi. Kazi zangu kama hazifanyiki vizuri hapo tutagombana, yani utaniona mimi kama simba. Lakini kama zinafanyika vizuri, sijui naenda wapi haya. Haya. Lakini unahakikisha kwamba bosi wangu, yani sio kwamba sifanyi kazi zake vizuri na bado nataka mambo yangu. Wewe kule hujaenda kufanya mambo yako. Kwa hiyo hata hilo usiseme ya tumeambiwa tunaweza kulala. Hapo unaharibu mahusiano. Wewe unatakiwa umsome kwanza bosi wako, kwa sababu kuna wengine tena anakupa zaidi. Anasema mimi kila weekend dada, si tumesema siku mbili. It means kwa mwezi labda weekend mbili, weekend mbili siku moja. Yaani kuna mwingine tu anakuambia kila weekend wewe pumzika zako. Wapo. Lakini hata kama hujakutana na huyo, huko kwa muda. Hichi kipindi ni kipindi cha mpito. Kipindi hiki cha mpito lazima usacrifice. Si ndio? Lazima ujitoe muhanga, yani ujitoe kweli kweli kwa ajili ya yule bosi. Aone kabisa you are there, yani uko pale kwa ajili ya kufanya mambo yake. Mwaka, miaka miwili, sio muda mrefu. Unatoka hapo na fungu lako unaenda sasa kufanya mambo yako. Ulale huko, uamkie huko, ushindie huko. Dada ameelewa. Mpaka uchoke. Haya.
Ehe, lingine ulikuwa na swali lingine.
Basi endelee na kazi au ile siku unakuwa unapumzika.
Sasa hili swali lako zuri sana. Unajua yani nataka kuwa real kabisa. Kwamba mimi nikuone pale alafu unaniona nafanya kitu, utakubali? Kabisa. Yaani niliwahi kupata dada mmoja namuongelea kila siku, anaitwa Diana, alikuwa chef. Diana akiniona jikoni anakuja ananiambia, bosi wangu, hapana, huwezi kuja jikoni mimi nikiwa hapa, labda kama sipo. Yaani anaelewa wajibu wake mpaka basi. Si unaelewa hivyo vitu, hata kama hatusemi, lakini unafurahi, unasema kweli na mtu anayejitambua. Kwa hiyo wewe huwezi kuniambia unakaa pale ni siku yako ya ofu, bosi wako anaosha vyombo, wewe una leo ni ofu yangu. Eti jamani,
Sasa kama una sehemu ya kwenda, si unakaa tu unaendelea kufanya kazi na ofi yako.
unaendelea?
Na kazi na ofi yako.
Basi hayo ndio tunapenda. Yaani mabosi ndio mambo yetu hayo. Yaani sio ukae sasa umechora nne, mimi tena ndio nakupikia, nafua na nini, unasema leo ni ofu yangu, bosi anajua leo ni ofu yangu. Hiyo yani hata kama umefanya kazi zile siku zote, kuna mwingine tu anaweza akasahau hizo zote na unafanyaga vizuri. Lakini hiyo siku moja ambayo wewe unapumzika, na kweli unapumzika, lakini mtu bado atakuwa na kabubu fulani kwamba yani dada yuko hapa, mimi nafanya hivi vitu alafu yuko.
Akaipoint hiyo siku.
Kwa hiyo kama unaamua bora tu utoke. Usije ukakaa pale alafu ukatarajia kwamba ataelewa mimi leo ni ofu yangu. Yaani bora tu utoke. Ukiamua kukaa kama ulivyosema vizuri kabisa, wewe kaa, lakini fanya kazi. Pengine hata sio kama siku nzima, ukaamua zile za asubuhi ukamaliza then ukakaa mtu kidogo hapo, lakini isiwe kabisa yani ugusi ugusi kama Sabato. Haya.
Lakini pia madam, hapo kwenye hizo siku za off, so far kwa sasa hivi kwenye namna ya operation tunawaambia kwenye trainings kwamba siku yako ya off, mara nyingi clients wetu ni watu ambao wako very busy, lakini sio tu kwamba wako very busy kama ambavyo madam ameelezea, wanalipia pesa zao nyingi ili kuweza kupata huduma. Yaani mtu amelipia ili kwamba yeye asiende kuosha vyombo, ili huyu mtu anayemwoshea vyombo aweze kumlipa. Kwa hiyo zile siku za off mwanzo zilikuwa moja, lakini sasa hivi ni mbili kwa mwezi. Ila pia kwa sasa hivi dada unatakiwa asubuhi dada unatakiwa ukamilishe majukumu yako asubuhi.
Akiwa sauti yako itasikika kweli. Ehe.
Na ndivyo ambavyo tunawaambia pia clients kwamba asubuhi utaamka. Kama ulikuwa unaamka saa 11, then boss amekwambia kwamba kesho unaweza ukawa off, niko comfortable kesho wewe kwenda off. Hiyo siku amka saa 10, mfanyie majukumu yake.
Weka hivi, wewe una duka. Najua hapa wengi mtakuja kuanzisha biashara, si ndio? Sasa hiyo siku unasema leo sifungui duka, lakini kuna mteja akakwambia na mzigo, nataka mzigo, kesho nakuja kuchukua mzigo, si ndio? Utaenda dukani kufungua umpe huo mzigo au kuuza au utaacha?
Utaenda.
Wote mmeitika mtaenda. Basi yule ndio client wako, si ndio? Na amekuchukua pale, yani mimi sitaki kabisa kuosha vyombo, sitaki kupika. Najua nina mtu hapa ambaye ninamlipa kwa kazi hizo. Sasa wewe hakikisha zile kazi zako umefanya, yani bora hata umwachie vya kupasha kwamba umeshampikia kila kitu, madam kiko hapo, ukihitaji hiki kiko hapo, vyombo weka hapo, nikirudi nakuja kufanyaje?
Ukamwachia.
Mbona yani huyo mbona itakuwa ni zaidi. Yani hayo itakuwa ni mahaba. Huyo bosi atakuwa na mahaba na wewe. Yani unajali kiasi hapa. Yani yale mambo unajua kabisa.
Sio mapenzi tena, ni mahaba na dada.
Hayo sio mapenzi, yatakuwa ni mahaba. Huo ndio ukweli, hata kama yani hapa mtakuwa muelewi, lakini inabidi muelewe, especially kama umekuja Wadada Center. Mimi sishindani na watu wa TikTok wala sijui wa Instagram, kwa sababu wale mimi hawanihusu. Wao endelee kufanya kazi zao kienyeji, kiu traditional, I don't care kwa sababu nini. Lakini kama uko chini ya huu mradi, kama umekuja hapa, basi hivi ndio inabidi uende, kwa sababu hiyo ndio siri ya hela tunazochaji, si ndio?
Ndio.
Hela zetu za service na hela zenu za mishahara mikubwa, siri iko hapo, kwenda yani kumhudumia nani? Mteja ni nani?
Mfalme. Ndio, kwa hiyo mtahakikisha asubuhi tu wewe amka mapema, wala hamna shida. Tumwambie mabosi at least dada akimaliza kazi yake hata saa 2 ni siku yako ya off, unaondoka, lakini utarudi jioni. So far kwa sasa hivi
Tena unamuuliza bosi, kuna kitu gani kingine? Jamani, mbona mnajua sana kuwafanyia wanaume?
una
Mbona huko kwa wanaume mnajituma sana?
wanakuwa bila hela.
Fanya kazi zako, lakini muulize kuconfirm kwamba bosi, na hebu angalia kuna kitu gani utahitaji kabla sijaondoka.
Utahitaji chochote?
Jamani, hivi hiyo ni inahitaji gharama gani? Au unaona atakupangia kazi nyingine kubwa ambayo utashindwa kuifanya?
Hapana.
Hapana. Lakini yani utakuwa umefanya kitu kikubwa, yani ndani ya moyo wake utakuwa umeandika kitu ambacho yani Umeweka alama ambayo yani hata kaa kusahau.
Na jioni obvious tutatakiwa kurudi, lakini pia kama madam alivyosema, ukiishi vizuri na bosi wako, yaani hata mwenyewe atakujijengea ile imani kwamba hivi mtu amenifanyia kazi zangu vizuri, sio mbaya nikamruhusu hata kalala. Una ndugu zako ama una sehemu yako unataka kwenda kulala. Hata leo nimepokea simu ya client wetu mmoja, ananiambia kuna dada ameniomba na sherehe ya mdogo wake ya graduation, ila mimi nataka nimpe akalale huko huko, aende hiyo siku alale.
Bosi mwenyewe anataka.
Bosi mwenyewe amepiga simu kutoa taarifa kituoni. Nikamwambia madam, kama wewe umeruhusu, sisi hatuna shida, tunabariki tu, yeye aende arudi kwa wakati kama mtakavyokubaliana kuja kuendelea na majukumu. Kwa hiyo hayo yote yanawezekana, lakini wewe fanya majukumu yako.
Swali langu ni hivi, je, hiyo kozi itakuwa inaenda pia kwenye levels, yani kama traditional na kozi yao, smart na kozi yao, professional na kozi yao, au itakuwa sawa?
Hiyo ni moja tu.
Ni moja tu.
Ni kozi moja tu. Gharama mwezi wa 9, yani ni level moja, inahitaji sana mazoezi. Mafundisho utajifunza once na utakuwa na hicho kitendea kazi, mwongozo ambayo workbook yako itakuwa inakuongoza, lakini zile experience utakavyofanya ukiwa ndani ya huo mwaka, hiyo ndio itatufanya sisi tukurate kwenye smart au professional. Kwa sababu kuna mwingine yuko slow, kuna mwingine yani ndio hivyo, lakini kuna mwingine ana capture fast. Kwa sababu uzuri ukija hapa kama umejikita zaidi kwenye mapishi, tunaangalia tutakupa mapishi. Kama tunaangalia kwenye housekeeper, tutakupa housekeeping tuone. Then hapo ndo tutakurate sisi kama ni smart au ni professional.
Asante.
Ehe. Wengine hamna maswali na kupitia masamu ya wengine mmeelewa, si ndio?
Madam, sasa mimi nitahakiki vipi kwamba bosi ametuma hela huku kituoni?
Okay, ni muamala wako na mahusiano yako na bosi ni mahusiano ya kawaida. Usiogope kuongea na bosi wako wala kumuuliza mwezi umeisha, bosi wangu umeshatuma ile hela kituoni? Yaani zile hela ambazo zinatakiwa zitumwe, mkataba wako unakuonyesha. Kwa hiyo kila muda unapofika wewe unamkumbusha bosi wako, bosi wangu kuna hela inatakiwa itumwe kituoni. Lakini pia mawasiliano na kituo, jamani bosi wangu ametuma hela, lakini zaidi ya hapo muamala lazima ukae nayo kwenye nini? Kwenye simu, kwa sababu wale ambao hawajatuma hawana miamala ya kutupa, wanabaki tu wanachenga chenga, oh ni mwaka sasa, ni muda mrefu. Naambia a, wewe umetuma na simu, kwa hiyo unaweza kupiga simu kwenye mtandao wako, waambie hizi namba nilituma hela mwaka miezi 12 tu kwenye mtandao wa simu, ni rahisi, watakupa. Lakini bado unakuta wanakata kona. Ukiona hivyo ujue mtu asipokupa muamala ujue hakutuma hela. Simple and clear, hakutuma hela. Kwa hiyo wewe muhakikishe kwamba muda ukifika fanya confirmation na ofisi. Jamani, mimi vipi bosi wangu katuma hela? Na wewe ongea naye. Yaani sisi hatutaki wale wadada ambao wanakaa kama mabubu, uwasiliani na bosi wako, hapana. Tena unatakiwa uombe na feedback. Bosi wangu unaonaje? Majukumu yako wapi nakosea? Kwa uzuri kabisa. Si ndio?
Ndio.
Sisi tukienda kula hotelini tunakuja kuulizwa umeonaje chakula? Si ndio?
Ndio.
Unamwambia kama kina changamoto au kuna nini, kabla hata hajakwambia, hajaja kuuliza. Kama kina changamoto unamuita, unaambia hiki chakula kuna 1 2 3 4. Na ndio hivyo mabosi wanafanya. Kama unafika unaanza majukumu unafanya ovyo ovyo, anakwambia. Ndio mnasema wanagubu, wana visirani, hawaridhiki. Hapana, haujafanya kwa level ile. Bosi anapokuambia urekebishe vitu, sasa wewe kichwani useme ah, sasa ndio naingia shule. Huyu huyu bosi itabidi anisaidie nifike kwenye level yake. Muulize tu nataka niifanyeje vizuri, bila sio kwa kununa, maana wadada kwa kununa hawajambo, visirani, akiambiwa kitu kanuna kasusa. Hapana, huwezi kujua, unakuwa sio mwanafunzi. Kwenye maisha haya kila siku ni nini? Ni siku ya kujifunza. Tunaelewana? Kwa sababu utatoka kwenye kazi za nyumbani, utaenda kwenye shughuli zingine za biashara. Kanuni ni hizo hizo, kujifunza. Unaingia kwenye kitu kipya. Mbona umejifunza kutembea? Mbona umejifunza kuongea? Ulizaliwa unaongea au unatembea? Vyote unavyojua sasa hivi umejifunza. Kwa hiyo kuna vitu vyenye tija maishani unatakiwa ujifunze. Yeah, sawa eh?
Sawa.
Kwa hiyo miamala yenu muhakikishe mna kopi, kwa sababu mwisho wa mwaka ukifika, sisi kama hatuna kopi ya muamala, ndugu yangu, tutaonana wabaya. Si hatutoi hela ambazo hatuna. Kwa hiyo lazima muhakikishe mnatoa ushirikiano. Na kuna mabosi ambao wanajikaushaga, akiona umejikausha na yeye anakausha. Si unaelewa?
Ndio.
Kwa sababu sisi tunahudumia wateja wengi hapa ofisini, wanaweza wakapitiwa.
Katika kufuatilia. Kwa hiyo wewe uko na bosi wako ndio wa kwanza kuhakikisha bosi wako ametuma hela. Kwani